So mimi ni kunyamaza tu na kufinya na wasikie. Lakini mimi naungana na nyinyi 100%. Mchezo ile iko hapa GDC ya wakubwa kuleta watu kutoka kona zingine za Kenya, ilhali tuko na watoto wetu hapa majirani ambao wangetosha kufanya hiyo kazi, na nyinyi mnaendelea kutufinya. Tunawaambia iko siku yenu inakuja, na mnaendelea kutupima pressure, na hii pressure iko siku itapasuka. Kwa hivyo GDC zaidi kampuni hizo mbili ambayo wanaendelea kujenga hapa, Globeleq na kuna kampuni hiyo ya tatu Orpower, wakiwa na kampuni inaitwa Kaushan, ambao wametoa watu kutoka sehemu mbalimbali ya Kenya. Hatukatai ni Wakenya wenzetu, lakini serikali ilisema mambo ya ajira, wale ambao wakaaji wa area hiyo wapatiwe 70% na wale wanatoka nje wapatiwe 30%. Lakini hapa imekuwa hata haifiki 0.1 ya wakaaji wa kutoka hapa Subukia na pale Bahati na Rongai upande ile ingine. Lakini hivi karibuni wasipotusikia, tukiwaitika mutaitika. Si muko tayari? Kwa hivyo mtulie. Mimi nikisema, unajua mimi niko upande ile ingine ya Rongai, mimi ni four wheel upande ile. Lakini hata vijana hapa niliona walijituma juzi, si mbaya. Tutang'ang'ana na hawa. Hapa ni kama kuna wakoloni bado wako hapa, na siku yao itafika. Kwa hivyo unajua saa zingine ni mzuri kuwa na mama wa rika hiyo ambao bado wanaangalia mambo ya maendeleo na wanajali wengine na usalama yao katika barabara, na bado vijana kule kupata ajira. Umesema vizuri. Mimi yangu ni kupeleka ripoti. Hiyo ndio ripoti kutoka kwa ground. Wangependa barabara, unasema kuelekea Arauka na kona hizo na kwenda Kerema huko, unasema barabara iko na shida. Mimi si nimetumwa na nyinyi mmefanya nini? Mimi narudisha ripoti na ni rahisi, mimi napitisha kwa hii kitu. So mimi ni kunyamaza tu na kufinya na wasikie. Lakini mimi naungana na nyinyi 100%. Mchezo ile iko hapa GDC ya wakubwa kuleta watu kutoka kona zingine za Kenya, ilhali tuko na watoto wetu hapa majirani ambao wangetosha kufanya hiyo kazi, na nyinyi mnaendelea kutufinya. Tunawaambia iko siku yenu inakuja, na mnaendelea kutupima pressure, na hii pressure iko siku itapasuka. Kwa hivyo GDC zaidi kampuni hizo mbili ambayo wanaendelea kujenga hapa, Globeleq na kuna kampuni hiyo ya tatu Orpower, wakiwa na kampuni inaitwa Kaushan, ambao wametoa watu kutoka sehemu mbalimbali ya Kenya. Hatukatai ni Wakenya wenzetu, lakini serikali ilisema mambo ya ajira, wale ambao wakaaji wa area hiyo wapatiwe 70% na wale wanatoka nje wapatiwe 30%. Lakini hapa imekuwa hata haifiki 0.1 ya wakaaji wa kutoka hapa Subukia na pale Bahati na Rongai upande ile ingine. Lakini hivi karibuni wasipotusikia, tukiwaitika mutaitika. Si muko tayari? Kwa hivyo mtulie. Mimi nikisema, unajua mimi niko upande ile ingine ya Rongai, mimi ni four wheel upande ile. Lakini hata vijana hapa niliona walijituma juzi, si mbaya. Tutang'ang'ana na hawa. Hapa ni kama kuna wakoloni bado wako hapa, na siku yao itafika. Kwa hivyo tuache hiyo kwa leo. Ile imetuleta hapa ni mambo ya mbegu. Mimi ningetambia gavana, hizi miche ikipatikana tuongeze, na ikizidi kupatikana tuongeze. Tuendelee namna hiyo, tuendelee baada ya miaka 3 4, tuone kama area hii ya Subukia na zaidi Kabazi, kama wangeweka pahali ya kufanya value addition kwa hizi mimea tunapanda hii ya parachichi, ili tupate faida ya kutosha kutoka hizi mimea. Hiyo ndio nadhani ndio ya maana kwetu kutoka leo. Na mimi niseme asanteni sana kwa subira juu tulianzia kule Subukia. Kuna wengine wameelekea Kule Waseges, na tukajigawa tukasema kwa sababu ya hali ya hewa tusije tukawaweka kwa muda. Mimi niseme asanteni sana. Nikirudi nimwambie gavana, mmesemaje? Mmesemaje? Na akipata nafasi ya kuja wapi? Si akuje yeye mwenyewe? Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanaongea mbaya kumuhusu na familia yake, tunasema shetani afanye nini? Ati shetani afanye nini? Yeye ameleta mkono yake ya baraka kwenu na wana Nakuru ya kwamba tuende kwa mashamba. Sio ni mambo, hiyo ni mambo mzuri. Sisemi amjambo wana Solai. Amjambo watu wa Subukia. Mimi kwa majina naitwa Kibet Komen. Mimi ni director wa maji kule Nakuru mjini. Na hata hii maji mnaona hapa nyuma na hii yote inaelekea kule Nakuru. Mimi asubuhi ya leo nilikuwa namtafuta gavana niende nimwambie pongezi, kwa sababu nadhani mlipata ripoti ya kwamba gavana alikuwa amechukua likizo kidogo, akaenda likizo, akaenda akajifungua na akabarikiwa na Mwenyezi Mungu akamuonekania, akapata vijana wawili. Likizo amemaliza na amerudi ofisini leo. Akaniambia hata usikuje kusema mambo yako ya pongezi, kwanza kimbia kule Subukia. Akasema kuna marafiki yake ambao walimtembelea na wakaonelea ni wampatie mbegu. Ile furaha ya watoto, akaambia usikule peke yako, peleka pia usambaze mkasherehekee na wananchi wako wa Nakuru. Kwa hivyo niko hapa kwa niaba ya gavana kuleta mbegu na salamu yake gavana. Mnapokea salamu ya gavana? Akina mama wapi shangwe na vigelegele kwa mambo mazuri kama hiyo? Unajua tumeona juzi kwa mitandao wakati gavana alikuwa kwa likizo, wengine walikuwa wanamchekelea. Wanasema kweli ni ukweli iko watoto ama hakuna. Wengine wakasema sijui ni mgonjwa karibu anakufa. Mambo mengi yalisemwa. Lakini juzi wakati amefika watu wamejionea na macho. Sasa wameanza kujificha kwa sababu hawana cha kusema. Na watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza mimi nimekuja nikapima nikaona yeye ako na bahati. Kwa sababu baada ya kama miaka ingine 10 wakati amestaafu kama gavana, atakuwa na mtu ya kuambia niangalie hapo chini viatu namna hii, namna hii, namna. Sisi tutakuwa tunashikilia nini miti kutafuta kitu huko chini. Kwa hivyo ni pongezi kwa gavana. Kwa hivyo tumekuja hapa na officer ambaye anasimamia mambo ya ukulima hapa Subukia sub county. Tulianza asubuhi kule Subukia, tulikuwa na waziri wa kaunti wa barabara Bwana Kamau engineer, lakini saa 8 wako na mkutano na gavana kule ofisini Nakuru. Kwa hivyo mimi sina mengi tu, ni furaha kuwa nanyi hapa siku hii ya leo tukiwa tumeleta mbegu. Kuna mbegu ya mahindi na pia tuko na miti ya avocado. Hizi miti jameni, tukipata leo si ingie kwa mchanga leo. Inangoja nini? Hii ingine mbegu kama tayari umepanda, si ikae kwa store, tukifaulu hiyo ingine ni kutoa tu haraka na turudi kwa shamba. Si namna hiyo? Halafu tutaangalia mwaka hiyo ingine kama mtakuwa mmefanikiwa mwaka hii mmepanda mara mbili. Mimi ripoti nitapelekea gavana ni ya kwamba ripoti nimepata Subukia ya kwamba wakulima wangeomba hii msaada iwe karibu kila mwaka, tuletewe mapema na tuongezewe mbolea. Si ndio mnataka? Ama kulikuwa na mambo mengine? Tukishapata hiyo na Mwenyezi Mungu atubariki na mvua, ni nini ingine tunataka? Si ndio tunataka?
Hiyo ingine tu ni tuweke bidii, tuombe Mwenyezi Mungu, tuzidi kusaidiana, tuende mashambani, kwa sababu sisi kule town hii program tumeizindua imeenda karibu na Nakuru County nzima. Pahali hakuna ni Nakuru West, Nakuru East na karibu hii Bahati, kwa sababu wengi huko ndio wale ambao wanakula ile mna panda na kuuza upande hii ya mashambani. Kwa hivyo ile kazi mnafanya hapa ni kazi nzuri, ndio mnalisha watu kule town mpaka Nairobi na kwinginepo. Kwa hivyo tuendelee na tuweke bidii, tuombeane. Na mimi najua vile tumekaa na tumekaa na amani, tukiendelea namna hii Mwenyezi Mungu atazidi na kutubariki. Si ni kweli? Na kwa sababu sina mengi, siku hizi mimi napenda nikienda mkutano nauliza kama kuna mtu ako na jambo ambalo angependa kusema, kama ni swali ama ni mawaidha ama ako na jambo, njoo useme hapa, iingie pale, ili nikifika Nakuru niambie gavana, hivi ndio wananchi wanasema kule kwa ground. Kuna mtu ako na jambo? Njoo mzee.
Hamjambo, hata mimi naitwa Baba Nyambura.
Ongeza sauti.
Mimi naitwa Baba Nyambura na mimi nakaa Gituamba hii ya chini hapa kwa Mea. Na ile kitu mimi ningeomba ni maji tu, tusaidiwe naye, sababu huko kwetu ni tabu ya maji, shida ya maji.
Shida ya maji.
Sina maneno mengine, ni hivyo tu mimi naomba kwa serikali.
Asante sana. Nafikiria Bwana Karanja umeandika hiyo, umesikia Gituamba amesema kuna shida ya maji. Kwenu Kipngochoch kuna shida ya stima. Kazi ya stima zaidi haiko mikononi mwa gavana, lakini ni ya mjumbe. Na nilisikia serikali wameleta karibu bilioni 2 ya kuunganisha stima katika kaunti ya Nakuru. Hapa nadhani mjumbe anaitwa Kinuthia Gachobe, kama sijakosea. Mimi nitaona pia ni ya kwamba mimi mwenyewe nitampigia simu nimpatie ripoti ya kwamba watu wa kule Kipngochoch wamesema stima kwa haraka ama ajipange. Si namna hiyo ndio mmesema? Wacha nimpatie chief akiwa ndio ofisa ya serikali mashinani, naye aseme yake.
Sawa, asante sana Bwana Komena, Director ya Agriculture katika eneo hili ya Nakuru County, Nakuru North Sub County na Subukia. So kwa majina ni Kurgat, kwa wale wanijui, area chief ya Dongeri. So tunawakaribisha hapa, ni ofisi yetu na tunakuwa pamoja na MCA hapa. Na hii shughuli yote ikifanywa mara mingi kama hii ya kupeana hasa mbegu kama leo, kuna hizo avocados tunakuwa pamoja. So we are working together as a national government na county government, tuone watu wetu wanapata msaada kama hizi, especially kama sasa ya hiyo mbegu na zile avocado. Na unajua as per policy serikali ya national government walisema tupande miti kwa wingi, si ndio? Of which hii avocados ni moja yao. Na kama bado mko na zingine pahali tuongeze kwa hii msimu wa mvua. Kwa hii msimu wa mvua. Alafu pale kwa mambo na mifugo najua wanasumbua sana, si ndio? So wakati tumesema with the county government, kuna wale wa agriculture. Nini yako ikikulwa kama ni mimea ama ni nini chochote hizo. Si tuko na nini ya pale Kambazi? Hakuna sisi hapa. Si unataka mnajua wakati ingine kusaidiana kufanya assessment wakati Eunice oh, kwa ndio pale. Okay, nafikiri hiyo baadaye tutakuwa na hiyo mpangilio ndio tujue hizi mimea zikuwe zinapandagwa na zinakulwa na ng'ombe ama nini na hazifuatiliwi. So with that one nafikiri tutafanya kazi pamoja na tufanye maendeleo. So utaambia governor tumeshukuru sana watu wa Dongeri. Dongeri Solai, Kerema, mpaka wapi upande wa Kuisi wako? O, wako wote. So ni kazi tutafanya pamoja na tushirikiane. Venye umesema mambo ya hiyo fertilizer, wakati mwingine hata walikuwa wamesema waleta hapa karibu, watu wasiendage Kamba Kambazi. Hata hapa tunaweza wasaidia, tuko na manyumba hapa, tunawapea security iko sawa na tutasaidiana pamoja. So niko na mwenzangu pale pia akuje tu wasalamia. Karibu madam. So, mnamjua? Ndio mkiongea hiyo mambo ya stima nini kila kitu tunafanya pamoja. So we are working together as a national government na county government. Salamia.
All protocols observed. Hamjamboni wananchi, karibuni hapa kwetu, na tunashukuru sana kwa sababu ya county government kukumbuka wananchi wa maeneo haya. Tunazidi kuomba kuwa Mungu ataendelea kuwapea pesa muweze kupambia hawa watu mbegu mapema, waweze kupanda mapema na ili tusikue na njaa. Hapo mambo ya mkubwa amesema kuhusu kupanda miti, tafadhalini wacha tupande miti, tubadilishe area hii yetu ifanane na huko juu, ifanane na ile kamba zingine. Hapa si hakuna rocket science, ni kupanda tu mamiti na Mungu atafanya hiyo ingine. Kwa hivyo asanteni sana, tunatumana shukrani za wananchi wa area hii kwa sababu naamini hata walikuja mapema sana kwa ajili ya hiyo mbegu, kuonyeshana they appreciate na wanafurahia. Kwa hivyo mbarikiwe kaunti ya Nakuru, our governor, Mungu ambariki, na hata nyinyi ambao mna, Mungu awabariki kwa kuwa wazuri.
Asante sana madam. Wapi makofi ya madam? Mimi nataka niwapongeze kwa sababu inaonekana nyinyi ni watu hamuna maneno mingi. Mungependa mambo ya maendeleo. Utaongea boss. Mimi sifungii mtu nje. Si ni unajua ni mzuri tukiisema kwa sababu kama mtu ako na kitu kuja useme ikutoke. Hatutaki mtu kesho aende aseme wale watu walitufungia kusema. Lakini mimi nataka nimshukuru madam vile ameongea. Inaonekana nyinyi watu wa area hii mnapenda maendeleo. Na mkipata maendeleo hamuna kelele. Si ndio mungetaka? Kwa hivyo tu nyinyi mnataka huduma ya serikali ije karibu, na mambo ya serikali, mambo ya mbolea ije karibu, mambo ya maji ishughulikiwe, mambo ya stima ishughulikiwe, na nyinyi hakuna kelele. Hiyo ingine tunamwachia Mwenyezi Mungu afanye yake, si ni kweli? Boss, njoo useme yako.
Habari zenyu? Acha tu niongee.
Weka ndio ongea na ile ndio gavana atapata ripoti kutoka.
Okay, habari zenyu? Kwa majina ni Elijah, natoka Solai. Yangu ningepongeza gavana kwa vile amefanya kutupa miche na hata mbegu. Lakini jambo moja tu ningetaka kuuliza. Ni vizuri tuko na mashamba tutaenda kupanda. Sasa nimeenda nimepanda hii miche na baada ya kukomaa ili nipate mazao, wezi ni vijana wetu. Vijana wetu wamejaa huku, hawana makazi. Wamejaa huku mtaani. Hapa GDC watu wanaajiriwa makazi. Lakini vijana wetu wakitoka hapa kwenda kutafuta kazi huko, hawapati kazi. Wanarudi tu nyumbani. Sasa tutalea wakora nyumbani wa kutuangamiza, hata gavana akijitolea kutupa vitu, wale vijana wanarudia manyumbani. Kwa hivyo ni vizuri hata naye gavana aweze kutafutia mavijana maajira huko, kwa sababu vacancies ziko. Unaona kwa boards wanasema kuna ajira zinatakikana kule. Lakini vijana wetu wakitoka hapa kwenda kutafuta kazi kule, kazi pengine zimenunuliwa. Vijana wetu wanarudi nyumbani. Wanakuwa idlers nyumbani, wanaanza kutuibia. Sasa gavana afikiwe na hilo jambo ili vijana wetu nao waweze kupata ajira hapa karibu, ili nao waweze kunufaisha maisha yao. Asante.
Huyo pia ako na point yake inanukuliwa pale, atapata kusikia vile umesema. Mama,
Hamjambo wananchi. Tunashukuru sana kwa sababu ya serikali yetu ama serikali ya kaunti jinsi ambavyo inatufanyia kazi, kwa sababu kama tulikuwa na daraja pale Baraka Bota, kuna daraja ambayo walikuwa wakijenga, na ile tu tunaomba imfikie leo ni kwamba daraja alijenga ikafika mahali, kuna mahali hawakumalizia. Ikiwezekana tu wakuja watumalizie hiyo daraja, kwa sababu itakuwa na shida siku za baadaye, kwa sababu ya watoto wetu wakipita kwenda shuleni. Na pia namba 2, kulikuwa na majina ambayo yaliandikwa. Kuna ile mvua ilinyesha last month, kuna watu ambao walibomokewa na manyumba. Kama kuna msaada, tafadhali muwakumbuke. Barikiwe.
asante sana pia huyo mama apigiwe makofi. Kwa hivyo mimi nimemsikiza chief vizuri. Na Bwana Karanja, uko wapi? Karanja, officer wa agriculture. Chief anasema Kuna wanyama ambayo inaingia kwa mashamba ya watu na inaharibu mimea, na alikuwa anataka mfanye kazi kwa pamoja. Nafikiri kwenda kufanya assessment kama si ndio namna hiyo umesema chief. Kwa hivyo Karanja ndio ule utachukua namba yake, mutengeneze vile mtafanya kazi pamoja, kwa sababu tuko hapa kwa sababu ya wananchi. Wewe uko hapa kwa wananchi, ule yako hapa kwa hakuna ya kaunti na ya serikali, yote mnafanyia wananchi kazi. Kuna mtu bado ako na jambo? Nadhani tunapeananga basari kila mwanzo ya mwaka. Nakumbuka tulipeana basari term iliyopita na tulikuwa tunaweka kwa kila wodi zaidi ya milioni 20. Kama haijawafikia, mimi nitapeana ripoti ya kwamba nitaambia waziri wa mambo ya masomo ya kwamba ripoti nimetoka naye hapa Solai ni kwamba ripoti ya basari haijawahi kufika ya ofisi ya governor. Lakini zaidi wakati inatangazwa, kuna mtu anaitwa a ward administrator. Hawa ndio huwa wanatangaza, ama sub county administrator wa county ama MCA. Hawa ndio watu wa county hapa mashinani. Lakini kwa sababu inaonekana ripoti labda haifiki hapa kwa kisawa, tutaona vile ya kuona mambo hiyo ifike hapa mashinani. Kama kumekuwa na ripoti haifiki, tutaona ya kwamba tukisonga mbele ipate kufika mashinani. Si namna hiyo?